Toka tarehe 31 Oktoba 2022 tumeshuhudia katika baadhi ya vyombo vya habari vikijadili mada zenye vichwa vya habari vinavyosema: kilio mshahara askari polisi, mapya ya rindima, kilio maslahi ya askari polisi nchini, na ngoma bado nzito polisi, mazito yazidi kufichuka. Katika taarifa hizo yameongelewa mengi ambayo yanadaiwa kutolewa na wanaoitwa askari polisi. Jeshi la Polisi lingependa kueleza umma kwamba zipo taratibu za kijeshi au za jeshi la polisi za kufuata kwa askari yoyote yule kuwasilisha malalamiko yake au madai yake ya haki, na taratibu hizo zinafahamikwa kwa kila askari. Jeshi la Polisi lingependa kwanza kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa namna inavyolijali jeshi la polisi kwa kuendelea kuboresha maslahi yake ya jeshi na pia kuendelea kuboresha na kutoa posho na stahiki mbalimbali ambazo wanastahili askari, na inaendelea kwa kasi kubwa kuendelea kutoa posho hizo ili kuhakikisha kwa yule ambaye anastahili na ana haki ya kupata hizo posho anapata. Pia tumeshuhudia fedha zikitolewa za mafuta na mafuta hayo kupelekwa hadi kwa wakuu wa polisi wa wilaya pamoja na vipuri kwa ajili ya magari. Lakini pia tungependa kusema kwa askari yoyote ambaye ataenda kwa mwananchi na kumwambia kwamba ampe fedha kwa ajili ya mafuta ya gari, huyo akibainika lazima hatua kali zitachukuliwa dhidi yake, kwa sababu serikali imeendelea kuboresha kutoa mafuta na kupeleka hadi ngazi ya chini kwa wakuu wa polisi wa wilaya, kitu ambacho awali kilikuwa hakipo. Pia tumeshuhudia bilioni 15 zimetolewa kwa ajili ya kununua magari na magari 80 tayari yameshapokelewa na yameshasambazwa katika mikoa mbalimbali. Lakini pia yapo magari 72 ambayo taratibu za usajili zinakamilishwa ili yaweze kusambazwa katika mikoa na vikosi. Lakini pia yapo magari mengine yameagizwa pickups, double cabin, hardtop na pikipiki 336 kwa ajili ya kuwarahisishia askari kazi zao za kila siku. Aidha, bilioni 11 zimetolewa kwa ajili ya kugharimia mafunzo ya askari wanapokwenda kwenye kozi za kupandishwa vyeo, lakini kozi za ujuzi mbalimbali. Lakini pia zimetolewa bilioni 11.7 kwa ajili ya sare za askari polisi. Jeshi la Polisi ningependa kusema kuwa hao wanaodai kuwa ni askari polisi ambao wanatoa malalamiko hayo wakati serikali imefanya mambo makubwa kwa jeshi la polisi kama nilivyoeleza hapo juu, kuna wasiwasi mkubwa kuwa sio askari na ufuatiliaji unaendelea ili kuwabaini hao askari wanaodaiwa kwamba hao watu wanaodaiwa kwamba ni askari. Endapo kuna askari yoyote, na tunasisitiza, endapo kuna askari yoyote mwenye malalamiko au mwenye madai ya aina yoyote, afuate taratibu zilizopo zilizoainishwa na jeshi la polisi na si vinginevyo. Mwisho, jeshi la polisi lingependa kutoa wito kwa chombo chochote cha habari, na narudia tena, kwa chombo chochote cha habari kisikubali kutumiwa kuchonganisha serikali, polisi na wananchi, kwani mtu ambaye haoni wala hathamini jitihada kubwa zinazofanywa na serikali katika kuliboresha jeshi la polisi. Na hivi majuzi mmesikia Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ameunda timu kwa ajili ya kupitia mifumo na lengo lake ni kuliboresha jeshi la polisi kimaslahi, kivitendea kazi na mengine yote, ili liweze kutekeleza wajibu wake kama inavyostahili. Kwa hiyo kama kuna mtu haoni hayo na hathamini hayo ambayo yanafanywa kwa jitihada za serikali, basi huyo mtu huyo tunaamini na wala hatuamini kama ni askari polisi wa kweli aliyekula kiapo, kwa sababu kama kweli hao wanaompa huyo mwandishi hizo habari kama ni askari kweli na jitihada hizi zimefanyika na watu wameona, magari yameonekana yakienda mikoani na yapo, mafuta yameenda, basi huyo tuna wasiwasi sio askari aliyekula kiapo. Asante kwa kunisikiliza.